Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hali yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha, aliyetufanya kuwa hai na kufika siku ya leo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Siku ya jana tulikuwa na darasa linalozungumzia jini mahaba na tukaeleza baadhi ya madhara ambayo jini mahaba mtu anayepata na jini mahaba, basi kuna madhara kadhaa ambayo binadamu yanamfika, na tukaeleza jana kwamba kuna sababu ambazo hizi zikitokea kwa mwanadamu basi ni rahisi jini kumwingia. Nikasema komenti zenu zikifika kadhaa 500 mia ngapi, basi nitaleta sehemu ya pili. Na alhamdulillah jana watu wametikia kwa wingi mada ile, nikaona leo niwaletee sehemu ya pili na mwendelezo ya mada ile ya jana. Kama wewe hujawahi kusikiliza ile mada ya jana au kutazama, tulizungumzia jini anaitwa jini mahaba, na tukasema jini mahaba kama anamfika mwanadamu basi kuna madhara anaweza akayapata. Miongoni mwao tukaeleza kwa mwanamme kwamba kwanza kumharibia mahusiano, kuharibu mfumo mzima wa biashara zake, kazi zake. Kiufupi anakwenda kugusa katika swala zima la uchumi, lakini si uchumi tu, anakwenda kumharibia na kumpotezea hisia katika tendo la ndoa, lakini vile vile anakwenda kumuua na kumuumiza katika swala zima la nguvu za kiume. Hii kwa upande wa mwanamme. Tukaeleza kwa upande wa mwanamke vile vile kuna njozi mara nyingi wanaziota, mojawapo ni kuota naogelea baharini, kuota nabembeleza mtoto, kuota ya ujamzito, kuchukia tendo la ndoa na kadhalika. Tumeeleza hayo jana katika sehemu iliyopita. Nafikiri ukiangalia katika darasa iliyopita utakwenda kuyapata hayo. Leo tunakwenda kuangalia sasa sababu ambazo hizi mwanadamu akiwa katika sababu hizi basi ndio anaweza akaingiwa na jini. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza hizi sababu ili ukaweza kujiepusha nazo. Na kama tayari ushapata na huyu jini, basi leo nataka nikujalie nikupe aya 5 ambazo hizi ukisoma au ukimsomea mtu mwenye hali hiyo unakwenda kumuunguza na kumwangamiza kabisa jini. Narudia, unakwenda kumuunguza na kumwangamiza kabisa jini. Ziko 5 tu ndani ya Qur'an. Sikiliza inshallah mada hii. Katikati ya mada hii basi nitakuletea hizo aya 5. Naomba andaa peni na karatasi uweze kuzichukua na uweze kuziandika hizo aya 5. Inshallah basi kwanza tuanze kabisa kuangalia sababu ambazo hizi ndio zinapelekea jini kumwingia mwanadamu. Sababu zinazopelekea jini kumwingia mwanadamu. Sababu ya kwanza tulieleza siku ya jana, ambayo ni ishqul jinniyu lilinsi, ishqul jinniyu lilinsiyu au ishqul jinniyati lilinsiyu, bimaana jini mwanamume tu akatokea kumpenda jini mwanamume akatoka kumpenda mwanamke wa kibinadamu, kwa sababu nao wana tamaa kama sisi wanadamu. Kwa hiyo jini wa kiume anaweza akatokea akampenda mwanadamu, au jini wa kike anaweza akatokea kumpenda mwanamume wa kibinadamu. Hii ni sababu ya kwanza katika zile sababu za jini kumwingia mwanadamu, na hii tumejieleza siku ile ya jana. Sababu ya pili, dhulmul insiyu liljinniyu, ni dhuluma mwanadamu kumfanyia jini, yani mwanadamu kumchokoza jini, mwanadamu kumchokoza jini, bisabi ma'i sakhin alaihi, kama vile kummwagia maji. Mfano mwanamama akachukua maji yake ya moto akaenda sehemu akaenda kuyamwaga tu mwa, pengine ile sehemu aliyemwaga ndo jini pale yupo, kwa sababu hao mara nyingi wanatuona lakini sisi hawatuoni. Basi ukifanya hivyo tayari umeshamchokoza huyo jini, ushamchokoza huyo jini.
Au biluqui alayhi min makani ali min makani, au mfano ukaluka wewe kutoka juu mpaka chini, pengine unadondoka puu sehemu hivi, ile sehemu ulioanguka ndio sehemu ambayo yeye jini yupo. Kwa hiyo unakuwa umemkanyaga ule jini, inakuwa tayari umeshamchokoza. Wa ghairi dhalika, na mengine yasiyokuwa hayo. Hapa kaeleza sababu ya pili kwamba ni mwanadamu kumchokoza jini, na tumeeleza sababu ya kumchokoza, au ukaruka ukatoka juu wewe mpaka chini ukaenda ukamkanyaga ule jini. Mfano ulikuwa juu ya paa au ulikuwa juu ya mti ukadondoka chini ukaenda ukamkanyaga ule jini, au na mengine yasiyokuwa hayo. Mengine yasiyokuwa hayo kama vile mtu kujisaidia katika kichaka, umefika sehemu tu kwenye kichaka ukajisaidia, ama chini ya mtu ukajisaidia, pengine sehemu uliojisaidia pale yeye yupo, au uko baharini unaogelea ukatoka nje ya bahari au ukaja nchi kavu kuja kunywa mavi, pengine sehemu unajisaidia wewe haja kubwa ile yupo jini pale, au umejikojoa sehemu yupo jini. Maana ndio maeneo ambayo mara kwa mara wao wanaishi hayo. Kwa hiyo mwanadamu unatokea naye kumchokoza jini, basi jini akishachokozwa, hii inakuwa ni sababu ya mwanadamu kuingiliwa na jini. Hii ni sababu ya pili. Ya tatu, dhulmul jinniyu lil insiyu, au jini kumdhulumu mwanadamu, bi maana kumuingia tu pasi na sababu yoyote, yani hakumchokoza la nini, bali jini mwenyewe kumuingia tu mwanadamu yamasuhu duna sababu, yani akaingia bila sababu, akamvaa bila sababu, au muda mwingine kwa ni sababu ya kutumwa na wanadamu, katumwa labda na wachawi, anaweza akaja akamuingia mwanadamu. Wala yatasanna lahu dhalika illa fi halati min hadhihi alhalati alarba'i. Anasema kwamba na wala si jambo rahisi kwa jini kumwingia mwanadamu isipokuwa katika hizi hali nne. Yani yote haya tuliyosema hapa haya, hata kama mwanadamu kamuudhi jini kafanya nini, lakini hawezi kumwingia huyo mwanadamu mpaka katika hizi hali nne. Mwanadamu sasa akiwa katika hizi hali nne, hapa sasa ndo jini anaweza akamwingia mwanadamu. Akiwa katika hizi hali nne, hapa ndo jini anaweza akamwingia mwanadamu. Hali ya kwanza, alghadhabu shadidi, pale mwanadamu anapokuwa na hasira zilizopitiliza, anapokuwa na ghadhabu na hasira zilizopitiliza. Mwanadamu akiwa na hasira na amekasirika sana, basi mwili wake unakuwa uko open, unakuwa uko wazi, pale jini anapata nafasi ya kumwingia mwanadamu. Hii ni hali ya kwanza. Ndio maana Mtume anasema alghadhabu minashaitan, kwamba ghadhabu, hasira hutokana na shaitani. Na ndio maana mtu anapokasirika, basi ni sunna akachukua maji akaenda kutawadha udhu, akaenda kuzima zile hasira. Kwa hiyo hali ya kwanza ambayo jini anamwingia mwanadamu pale anapokuwa amekasirika sana, aikasirika sana akawa na hasira, basi vinyoleo vinakuwa viko wazi na mwili wake unakuwa uko wazi. Hii ni njia ya kwanza. Na hapa tuelewane ndugu zangu, jini katika haya yote ambayo tumeeleza hapa, haya yote haya, lakini hawezi kumwingia mwanadamu isipokuwa katika hali hizi nne. Hali ya kwanza alghadhabu shadid, bi maana mwanadamu kuwa na hasira sana. Na habari hizi Muislamu tunazipata katika kitabu hiki hapa, hiki kitabu hiki hapa, hiki hapa, Wiqayatul Insan, hiki hapa ndo habari hizi tunazipata hapa, Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, Wiqayatul Insan min aljinni washaitani, ndo habari hizi tunazosoma tunazitoa katika kitabu ya toe kichwani, Sheikh, zipo hapa. Kwa hiyo hizo ni sababu ya kwanza kabisa, anasema alghadhabu shadid, bana mtu kuwa na hasira sana. Ya pili alkhawfu shadidi, pale mwanadamu anapokuwa na hofu iliyopitiliza, wasiwasi uliopitiliza. Kwa mfano unaweza ukatoka wewe chooni asa usiku, labda unakuwa na choo vile vyoo vya nje vile, unafungua mlango, mfano unaweza kukutana kitu kikakutisha fulani, pap, basi muda ule ule utaona vinyoreo vimesimama, mwili unasisimka. Basi pale unapokuwa na hofu, jini anakuingia. Na ndio maana jini labda amekuvizia sehemu zote amekukosa, basi anakusubiri sehemu akutishe tu. Mfano usiku unaweza wewe umekaa ndani mwako ukaona kama vile kivuli cha mtu kimepita, wewe ukasisimka, basi ukisisimka tayari pale jini ameingia, Sheikh. Kwa hiyo jini unapokuwa na hofu iliyopitiliza, basi ni rahisi jini kumwingia mwanadamu, na hii ni hali ya pili katika zile hali nne ambazo jini anaweza akamwingia mwanadamu. Kabla sijazungumza hali ya tatu, Niwakumbushe ndugu zangu Waislamu, tuendelee na sadaka zetu kwa ajili ya kununua kamera, na mpaka sasa hivi imesalia shilingi 680,000 ile ile ndio tumeganda hapa toka juzi mpaka leo, bado haijaongezeka tena. Niombe siku ya leo, siku ya Jumanne inshallah ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 8 2026, tupate tena leo watu 10 Waislamu, tupate tena leo watu 10, na watu 10 hawa kila mmoja angalau achangie shilingi 10,000, tupate angalau 100,000 kwa siku ya leo. Na kila atakayetoa, wallahi naahidi hatutamwacha hivi hivi, tutamfanyia dua leo. Lakini zoezi hili likija kukamilika vile vile kutakuwa na dua yao ya pamoja watu wote hawa ambao wamelifanya zoezi hili. Ukitoa Muislamu kama umetoa kwa jina la kwa kutuma kwa wakala, na kuomba nitumie na majina yako kamili, majina yako kamili, ikiwezekana hata na jambo lako ambalo kwamba wewe wataka ufanyiwe dua, tukufanyie dua ndugu yangu Muislamu, kwa sababu na wewe unasaidia jambo la kheri hili. Unanunua kamera ambayo itakwenda kurekodi hutuba za Ijumaa, itatoa darasa mbalimbali za mashehe, na wewe una fungu lako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una mgonjwa wako Muislamu, mtolee sadaka, sema natoa hii kwa ajili ya mgonjwa wangu, na maradhi na kadha kadha kadha, mwambie Mwenyezi Mungu, kisha baada hapo toa sadaka yako shekhe. Na namba zetu hizo hapo hizo, Airtel ni 0788 90 51 51, hiyo ni Airtel, na Tigo ni 0773 11 0001. Nazirudia tena namba hizo hapo kwenye mkanda hizo, hapo kwenye mkanda hapo. Airtel ni 0788 90 51 51 na Tigo huku ni 0773 11 0001. Jina nakuja Ali Athmani. Tufanye siku ya leo angalau tupate watu 10, na inshallah na wewe jitahidi leo kuwa miongoni mwa watu ambao watakayechangia katika siku hii ya leo. Baada ya kusema hayo, sasa twende katika hali ya nne. Tumesema hali ya kwanza ni mtu kuwa na alghadhabu shadidi, kuwa na hofu, kuwa na wasiwasi, kuwa na ghadhabu iliyopitiliza ama hasira. Lakini ya pili alkhawfu shadidi, kuwa na hofu iliyopitiliza. Hali ya tatu alinkibabu ala shahawati, ni mtu kuzama katika matamanio, yani mtu kuzama katika maasia, akawa mtu ana habari ya Mungu. Na mara nyingi mtu akizama katika maasi, basi ile kinga Mwenyezi Mungu inakuwa inaondoka, kinga Mwenyezi Mungu inakuwa inaondoka. Wewe ni mtu tu wa muziki muda wote, umekaa kwenye TV, wewe ni bongo flava muda wote, umeweka ma earphone masikioni, wewe ni muziki tu, wewe ni mapicha tu ya ovyo ovyo muda mwingi, wewe una habari, huna habari ya adhkari, huna nini. Ukifanya hayo, basi tayari ile kinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe inakuwa imeondoka. Na ndio maana shetani anaweza akakutafuta jini, wewe amekosa sehemu zote, basi anakusakizia demu tu, anakusakizia demu shekhe. Ukishampata yule, ukishakaa naye, hata kama kufanya jambo labda mmemshikashika, basi ile kinga Mwenyezi Mungu inakuwa imeondoka. Baada ya kuondoka, yule jini anakuwa anamwingia mwanadamu. Kwa hiyo mtu ile kuzama katika maasia sana, akawa hana habari ya Mungu muda wote, ni mtu wa maasi tu, yani yeye kupenda muziki, kupenda vigodoro, mara sijui kwenye TV yeye ni miziki tu muda wote, katika simu yake kuangalia mambo yasiyofaa, amezama katika hali kama hiyo, basi ni sababu ya mtu huyo kuingiwa na jini. Hii ni njia ngapi? Ni hali ya tatu katika zile hali nne ambazo jini anaweza akamwingia mwanadamu. Hali ya nne na ya mwisho kabisa, alghaflati shadid, ni mtu kujisahau, kughafilika kulikopitiliza, akawa hana habari ya dhikri, akawa hana habari ya adhkari mbalimbali, afanyi mambo hayo. Hizi ni sababu za mtu kuingiliwa na jini. Kwa hiyo tumeeleza leo sababu. Sehemu ya kwanza tumeeleza madhara, leo tukaja kueleza sababu ambazo mwanadamu hizi akizifanya au akiwa katika hizi hali nne, basi anaweza akaingiliwa na jini. Na nimeahidi kwamba leo nitakupeni aya 5 ambazo hizi ukisoma unakwenda kuwaunguza na kuwachoma kabisa majini, unakwenda kuwaunguza na kuwachoma kabisa majini. Leo nimesema nitakupeni hizi aya 5, nitakupeni hizi aya 5, na insha Allah kama mtapenda darasa hii iendelee, basi katika sehemu ya tatu nitakuja kukuleteeni mpaka baadhi ya dawa sasa ambazo hizi mtu kama anasumbuliwa na majini haya mahaba yanamsumbua sana, labda pengine kusoma hawezi, au sehemu aliyokaa pengine wasome hakuna, au pengine ule uwezo wa kumtafuta mwalimu kumlipa aje kumsomea hana, basi kuna aina za dawa kama 5 hivi nitakuja nitakuelekeza katika sehemu itakayofuata baada ya hii. Isipokuwa kama mtapenda, nataka tena ukisikiliza darasa hii basi gonga hapo like inshallah, Like darasa letu hili, nitakuja nikuletee sehemu ya tatu sasa kukueleza hizo dawa. Leo nitakupa hizi aya tano ambazo hizi zinakwenda kuwachoma na kuwaunguza kabisa majini yale ambayo yanawachezea na kuharibu hali za wanadamu. Inshallah, naomba chukua peni na karatasi nikutajie ili uweze kuziandika, uende kuzitafuta na uende kuzisoma aya hizi. Uende kuzisoma aya hizi. Ya mwanzo ni hii, nasema laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqiru wa nahnu aghniya'u. Sanaktubu ma qalu wa qatlahum al-anbiya'a bighairi al-haqqi wa naqulu dhuqu adhab al-hariq. Hii ni aya nambari 181 inapatikana katika suratu Al-Imran. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili nasema walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikat yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq. Zote hizi zina neno adhab alhariq, zote hizi. Hii ni aya ya pili. Hii ni aya inapatikana katika Surat Al-Anfal aya nambari 50. Nyingine thania itfihi liyudilla an sabilillah law fi dunya khizyun wa nudhiquhu yawm alqiyama adhab alhariq. Hii ni aya nambari ngapi? Nambari 9 ndani ya Surat Al-Hajj. Hii ni aya yetu ya ngapi? Ya tatu. Ya nne, kullama aradu an yakhruju minha min ghammi uidu fiha wadhuqu adhab alhariqi. Hii ni aya nambari 22 inapatikana katika Surat Al-Hajj. Hii ni aya yetu ya nne. Aya ya tano nasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Hii ni aya tano inapatikana katika Suratu Al-Buruj. Hizi ni aya tano ambazo hizi zinakwenda kumchoma na kumuunguza kabisa jini. Na wallahi ukisoma aya hizi ukamsomea jini yule mbishi mkaidi kabisa, wallahi atatoka hata kama ilikuwa vipi, shekhe wangu anaondoka katika mwili wako. Chukua hizi na nenda kazifanye kazi inshallah aya hizi, na nitazinukuu hapo chini nambari za aya kama hujazielewa vizuri, ili uweze kuzichukua. Kwa leo tuishi hapa, tukutane kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.